Chama ni mchezaji mkubwa, hakuna timu isiyotamani kuona mchango wake katika timu hiyo. Chama ni mchezaji mkubwa na Chama anaona mbali, na kizuri zaidi tuko katika dirisha la mwisho mwisho la kwenda kwenye usajili. Kila mtu anajivutia minyama upande wake ili apende kupata usajili mnono. Ukikosea kwenye usajili, maanake umekosea kwenye future yako yote ya maisha, kuanzia maisha ya kifedha mpaka na maisha ya baadaye.
Bwana, leo nimemtembelea mwanachama wa Young Africans, mzee wa Maokoto, tuzungumze naye. Kubwa zaidi ni Young Africans wanazidi kujikita kileleni. Mzee wa Maokoto huenda kuna mambo yake ambayo anacho cha kuzungumza kuhusiana na msimamo mzima wa ligi. Mzee wa Maokoto, heshima yako mzee wangu.
Nashukuru sana, alhamdulillah.
Kwema,
Kwema. Kwanza katika kitu kikubwa umenifurahisha, umeanza kwanza na mwanachama mwanachama wa Young African.
mwanachama wa Young Africans,
Na sisi kauli yetu mbiu tunasema mchongo kujisajili. So kujisajili tu, kadi bila malipo ni mzigo. Kwa hiyo tunawaomba wote, kama wewe ni mpenzi kweli wa Yanga na unaitakia mema Yanga, basi isapoti kwa kujisajili kuwa mwanachama, na sio mwanachama tu. Ili uwe mwanachama ni lazima uwe mwanachama ai, ili uweze kutambulika. Hizi raha zote unazoziona Yanga ambazo mpaka zinafanya tusizeeke, jamani, zinatokana na vitu kama hivi.
Mpaka mgome kuzeeka.
Umeona Hapa nikienda benki mimi natesa tu hapa. Mwanachama wa Yanga ni Nedeka, napata special privilege. Mbali ya hivyo, sawa. Unaona hiyo? Ndio raha ya kuwa Yanga.
Hii nayo ni nini?
Hii ni kadi ya mwanachama ambayo na starehe hii ya kwa ajili ya mambo ya kibenki, hii kwa ajili ya mambo ya kichama.
Mbona unazo mbili? Mbona unazo kadi mbili?
Zote ni kadi za wanachama. Zote kadi za
Moja unaweza ukaingia ukaenda kutolea hela, nyingine
natolea hela na transaction nyingine, na hii nyingine kwa ajili kama kuingilia mpirani na mambo mengine mengine yote, umeelewa? Na ndio maana tunawaambia ukiwa mwanachama wa Yanga, Young African una raha, sio kama wenzetu madunduka.
na mgome kweli kuzeeka.
Ukikutana na Simba yoyote mwambie akuonyeshe mmoja tu, kama anayo hata moja tu, utaona anaingia kwa anatokea kwa mimi mwanachama bwana, atakuonyesha jezi namna hii. Sasa nashindwa kuelewa wana sababu gani ya kusema oh, huyu Mchome hatumuelewi, sio mwenzetu. Tukauliza tofauti ya Mchome na nyie ni ipi? Wameshindwa kuwajibu. Sema Mchome lina akili, nimeona la lenyewe.
Yule kadi ya wanachama anayo Mchome
Sasa aitoe wapi?
ya Simba.
Aitoe wapi?
Kuna watu wana mashaka nayo, anakuambia yule pengine
Nani mwanachama wa Simba mwenye kadi? Sio Mchome tu, wao Simba wenyewe. Anayekuambia mimi mwanachama wa Simba, hata Kisugu mwambie akuonyeshe kadi kama anayo.
Kisugu anasema anayo.
Ah, na bwana Kisugu, wewe Kisugu kusoma na kuandika mtihani itakuwa na nani? Bwana, haya mambo haya.
Hajui kusoma na kuandika.
Namwachia ndugu yake Mwalimu Yanga. Namwachia ndugu yake Mwalimu Yanga. Mimi Kisugu rafiki yangu. Sitaki tufike huko. Mimi ungeniuliza habari za Mchome, GB 64, Kiwale au Sam Simba au na Wamudu.
64. Au mnawateka, mnawatoa kwenye usimba wao, mnawaingiza kwenye uyanga.
Mzaramo nampa Godi Yanga na Meida, alafu Kisugu namkabidhi Mwalimu Yanga. Au wamemaliza, kama anabisha mimi namuinulia simu.
Kwa hiyo kila mtu hapo ana mpinzani wake.
Ana mpinzani wake.
Kwa hiyo Kisugu kwa Mwalimu Yanga hafurukuti.
Afurukuti kabisa. Muda wowote tena akileta shida tu namwambia tumpigie mwalimu. Utasikia yule mtoto bwana anaongea sana. Naam.
Bwana, Young Africans mnazidi kujikita kileleni, alama 54 mpaka sasa hivi, juu kabisa, wanakuambia mko top pale juu.
Nani?
Unadhani Yanga hii kwa hiki ambacho wanakifanya kwenye ligi msimu huu, pengine mzee wa Maokoto, kuna kitu gani unakiona hapa kwa Yanga msimu huu hasa hasa kwenye ligi kabla hatujatoka kimataifa?
Yani inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naiona Yanga hii ikienda kutangaza ubingwa wa 23 24 mechi 5 au 6 kabla, kwa huu mwendo tunaoenda nao, kwa sababu mpaka sasa hivi kwanza leo ndugu zetu wanacheza wale na Mashujaa Simba Sports, naona kama watadondosha, wasipodondosha sare, manake yule aliyopiga juzi alikuwa anaitwa Samson Mbangula, alafu huku kuna mwingine naye ana jina baya, sijui Tipatipa sijui Kipatuka nani yuko mchezaji mmoja Mashujaa
Hapo hapo Mashujaa.
ana jina baya kama Mbangula.
Kumbuka mama Mashujaa alikufa kwake pale dhidi ya mnyama. Leo anakuja kwa
Alikufa goli moja la papachu papachu la penalty lisiloeleweka, lakini walikuwa wamekamata mchezo wote ule. Kwa hiyo naonea huruma ndugu zetu, Naomba Mungu wafungwe au watoe sare ili waendelee kupigania nafasi yao ya pili kwa ubora zaidi. Watuachie kelele huku, watuache huku. Tulipokuwa tunawaambia Yanga sio level zenu, walikuwa waamini. Lakini nashukuru Mungu, watu wenye kuona mbele, watu wenye kujua mpira wa Tanzania, Kaduguda mwenye ameenda amewaeleza kwa Yanga hii sasa hivi sio ya kushindana nayo. Ukweli lazima tuuseme, yule Kaduguda ni mtu wa mpira, Kaduguda anauelewa mpira na ni mtu wa kwanza ambaye aliwaeleza kwamba jamani, katika mambo ya dabi ya Simba na Yanga, mimi nawaheshimu sana mawazo ya wanayanga, sio ya kupuuza hata akiongea mtu mmoja. Mwanzo alikuwa anamuona kama anacheza, lakini walipokuja kula hamsa ndo akajua Kaduguda alikuwa anamaanisha nini. Hiyo ndo da Young African. Uwe kijana uwe mzee, utajikuta tu na rika la chini kutokana na raha zilizoko pale. Idrisa Idrisa Idrisa, Wa alaikum salam.
Mwekezaji
Nipe kama dakika 5 kwanza naojiwa hapa zidi ya madunduka. Asante.
Madunduka tena.
Si unaona kawaida hata ukiingia msikitini
Ukishakuelewa hapo kama madunduka ni wapi.
Kesha jua ndio maana kakata akasema haya.
Okay, Mzee Maokoto hapo anakuambia kwamba mashabiki wa Simba wapo wanakuambia kwamba katika ligi hii GSM au mwekezaji wa Yanga ana timu karibuni 6 ambazo anazifadhili. Kwa hiyo wapo wanaamini ya kwamba ubora wa Yanga na Yanga kufanya vizuri, zile timu 6 ambazo zinadhaminiwa na mwekezaji mmoja, huenda Yanga anazitumia kwa ajili ya kujinufaisha. Yaani mnapokutana na timu zile, basi hakikisha pale Yanga lazima apate matokeo. Vipi kauli hizi?
Nitakujibu kitaalamu. Katika timu ambazo tumescore goli za kutosha, goli 5-5, sawa, katika hizo timu 6, sawa. Jana sisi tunapata ushindi wa shida goli 1 dhidi ya Geita Gold. Yupo katika mdhamana wa GSM? Hayupo, si ndio? Simba amechezea 5-1, sawa. Kwa hiyo kama kuna timu zinafeveka na favor hiyo inayosema GSM, basi na Simba angekuwa ni mmoja wao katika wanaofadhiliwa na GSM. Simba anafadhiliwa na GSM. Kwa nini amekubali kula 5-1? Sijui umeelewa? Mwandishi kama una akili, wala sitaki hilo swala kuliingia kwa undani zaidi. Ni maneno ya mfamaji tu, ni maneno ya kukosa cha kuongea, ndio maana. Na angalie katika hizo mechi na hizo timu ambazo anasema zote zinafadhiliwa na GSM zilizokutana na Yanga, aangalie ule mpira alafu aonyeshe hata kando kando moja tu kwamba hapa palikuwa na walakini.
Unadhani kwa nini unaweza
Uje uniletee kwa evidence. Tuongee vitu kwa evidence hivi siku hizi mambo ni utandawazi, alafu mpira ni mchezo wa uwazi. Haya ni maneno tu wanashindwa kueleza wapi walipoteleza. Sisi tunashukuru Mungu, walipokuwa wao wanatamba, sisi tulikuwa tunaangalia wapi tulipokosea. Lakini tunashukuru Mungu baada ya kupata uongozi uliotukuka chini ya engineer GSM na Arafati pamoja na watu wake, unaiona Yanga sasa hivi haifanyi makosa. Sisi ni wamoja, tumeshikamana kuanzia juu mpaka chini, mpaka walinzi wa timu wanaongea kauli moja tu. Naam, na ndio siri peke yake ya mafanikio ni umoja.
kwamba Simba na vilabu vingine havijashikamana?
Havijashikamana, ndio maana utaona Simba ikifanya vizuri wanamsifu Mo Dewji, Simba ikifanya vibaya wanamlaumu Mangungu. Sasa which is which? Huoni kwamba kuna tofauti hapo, kwamba Simba ikifanya vizuri ya Mo, ikifanya vibaya ya Mangungu? Kuna swala dogo tu la mshikamano halipo kule.
Bwana, jana baada ya Young Africans kuweza kuibuka na ushindi dhidi ya Geita, Stefan Aziz Ki ambaye alifunga bao hilo, lakini aliposti picha kwenye peji yake ya Instagram, nikaona comment ya Mwamba Rusaka Clatous Chota Chama kwenye peji ya Stefan Aziz Ki akionyesha mikono juu, yani kama amekubali, yani nimekubali. Nikaona comment nyingi sana za wananchi pale chini, karibu Young Africans, msimu ujao wakimbie hao, njoo huku. Unadhani hii vipi baada ya Chama kwa mara ya kwanza katika peji ya Instagram ya Aziz Ki anakubali, ananyoosha mikono, nimekunyoshea mikono baba?
Kwanza napenda ni kupongeze ndugu mwandishi. Chama ni mchezaji mkubwa. Hakuna timu isiyotamani kuona mchango wake katika timu hiyo.
Chama ni mchezaji mkubwa na Chama anaona mbali, na kizuri zaidi tuko katika dirisha la mwisho mwisho la kwenda kwenye usajili. Kila mtu anajivutia minyama upande wake ili apende kupata usajili mnono. Ukikosea kwenye usajili maanake umekosea kwenye future yako yote ya maisha, kuanzia maisha ya kifedha mpaka na maisha ya baadaye. So umeelewa? Kwa hiyo Chama kwa chochote atakachokuwa anakifanya saizi, mimi nampongeza kwa sababu ni wakati wake na natakiwa aringe hasa. Na nilisikia hata majuzi kwamba jamaa zetu wako naye kwenye meza ya mazungumzo kuona jinsi gani ya kuongeza mkataba. Chama baba, kazania hapo hapo, sindilia, waambie mimi mkataba bado. Si unaona walivyokuwa nakutangisha tangisha. Chama wewe ni wa kuwekwa benchi kwa utovu wa nidhamu kweli kweli, Chama tunayekujua sisi. Sasa kama walivyokurudisha kuja kukuomba, we kazania hapo hapo baba, huu ndio muda wako wa kuchuma.
Kwa hiyo tutegemee kwamba kuna uwezekano ya kwamba msimu ujao, kwa hizi dalili ambazo tunaziona, Chama anakubali, huenda msimu ujao tukashuhudia Chama na Stephane Aziz Ki kwenye timu moja.
Katika mpira lolote linawezekana. Siwezi nikakataa na siwezi nikakubali, lakini lolote linawezekana. Ila kwa upande mwingine, ukweli safu yangu ya uongozi naisifu sana. Ikiamua scout na ikiamua kumtaka mtu hata we chini ya jua itampata tu. Itampata tu. Wametuletea pale Lomalisa Mutambala, watu wakawa wamesema oh, ameleta nini na nini, wakaja tukaletewa Max Nzengeli, umeelewa, tukaletewa Yao Yao, tukaletewa Gwede, wakasema huyu ni ipe wa pili na nini. Lakini leo tunaona sisi tunavyoburudika, kila anayewekwa pale ana shine, kila anayewekwa pale ana shine, kiasi kwamba hata jana nafikiri uliona tulivyokuwa kule Chamazi, wamehangaika sana wale maskauti waliotumwa South Africa waje waiangalie Yanga inachezaje.
Mfumo umebadilishwa.
Mfumo umebadilishwa. Aise, Gamondi ana akili, safu iliyoko juu iko vizuri. Na Ally Kamwe kweli, kama kuna mtu ana neema kaja katika kipindi cha neema basi ni Ally Kamwe.